Kabile benye familia yangu inasemaka nyie ndo mliwaka Ibrahimu, si mnabijuaka. Mimi mwenye natoka Arizona ndo nitakuja kuwaambia. Si banasemaka nyie ndo mliowaka Ibrahimu. Na ndo maana mnakuwaka na mabifu. Zawadi sakaona mpigie mama yake, ule mama yake Adolo sasa. Akampigia simu, mama, mama, kumbe tunaishi hapa tuko na mabifu. Tuko na mabifu na nyie ya nini? Tuko na mabifu na nyie ya nini? Mbona mama Omari ameniambia 1 2 3? Unaona? Yeye ule mama akajibu aseme mimi sina wivu na nyie kabisa, familia yote sina nayo wivu, ijapokuwa tu bile vya
Ndo mama mfiwa yule
Mama Mfio ana mwabio, mama Mfio alisemaka ile moja tu kukaburi kule.
na kama akatoka.
Na akanyamanza kabisa.
Okay.
Tunabakia na huyo Adolfina, huyo familia ya Adolfina hii. Si ndio ilibeba hiyo habari kule kwa wale mafiwa.
Okay.
Ya, lakini hapa hapa si ndio wanacheza mpira hapa hapa hapa. Ya. Tena dada yake naye sasa si ndio akapiga simu kwa Zawadi. Zawadi sasa akarudisha simu kwa mama hapo sasa. Mabinti wake ndo wanasemaga semaga tu. Akaona aulize mama yake kama tuko na makonflia nini? Ule mama naye akakuja kujibu aseme hana konfli na sisi. Ila tu kitu kenye anajua yeye, najua mama yako aliuaka tu Ibrahimu. Ndio kenye mimi najua. Lakini makonfli nyingine sijui. Lakini ndo akajibu vile kwenye simu, iko anaongea na Zawadi.
Ndo mama akajibu vile kwenye simu kwamba bana sina ugomvi na ninyi, lakini ninachokijua tu niko.
Ninachokijua tu ni ile tu mama yako Christina kumuua nani? Ibrahimu tu. Hilo ndo lenye akadhibitisha kabisa.
So akadhibitisha.
Hilo tu ndo kenye mimi najua.
Okay.
Unaona huko? Mamangu aliuaka Ibrahimu. Asema hiki ndo kenye najua. Mimi nikashangaa. Sababu simu zetu zilikuwa zinaunganishiwa hivi. Yeah.
Kona ukasikia na masikio yao kabisa.
Nikasikia na masikio yangu kabisa. Mimi nikamwambia hivi, nikamtumia sasa audio.
Okay.
Mchawi hauwezi kusema mwenzako yuko mchawi na wewe naye hauna hamu. Unaona pale? Yeah. Kama mimi nimeua Ibrahimu, yani na wewe nao unachangia kumuua Ibrahimu, ulinijuaje mimi niko mchawi? Sasa hivi wewe hauko hapo kwako, ulikimbia nini? Au kimbia mzimu wa Ibrahimu? Si ndio wenyewe ulikimbia? Yaani na mimi nilikuwa namjibu hivyo kwa sababu wewe hauwezi niita mimi niko mchawi na kipindi haujui.
Ndio kana mjibu hivyo. Na sasa yule hayo ya mzimu ulikuwa na mjibu ni vitu ulikuwa unavijua, ulivisikia au
Hivyo vya mzimu wao wanasema mimi naweka Ibrahimu mwangu, ndio ule mama alisema. Aseme ndio alisema.
ndio kwenye ile simu kwa sababu mpaka hapo hawajatuambia hii habari ilitoka wapi.
Hiyo habari silitoka kwa dada yake Adolo.
Nasema hii ya mzimu ilianza kuongelewa lini? Ndo muda wewe umeanza sasa kuongelea.
Ndio muda sasa tunaanza huo.
Okay. Aha.
Juu ule mama yake Adolo alisema hivi, asema anachokijua yeye ni vile mimi niliua nani? Ibrahimu. Na Ibrahimu namuweka mwangu.
Ndio akawa amesema vile kwenye hiyo conversation.
Ndo amesema vile. Hiyo conversation.
Yeah.
Baada ya hapo Adolfina naye akumaliza hapo. Aseme benye mlikuwa mnapenda si mulibitimiza, si Ibrahimu muko naye humu ndani. Unaona pale juu mie na bao si tukao bavaze. Unaona kwa nikasema kumbe ule mzimu wa Ibrahimu wenye mimi naweka ndani ndio mwenye mliukimbia. Ndio maana mumeama nyie mnaenda.
Ndio audio sasa kama amemtumia.
Si washaniambia huko mwangu utakatalia wapi? Kama ulimwengu ushaambiliwa aseme mzimu huko mwako. Niliua mtu na yuko mwangu. Yaani baba aliona bawezi kukaa na mimi karibu juu ule mzimu uko pale. Yaani ule mzimu uko na wasumbua ndo bahame. Si bado balisema huko mwangu. Nikasema oh, ndo maana mnakimbia sasa ule mzimu uko nakuja kuwapiga majiwe usiku. Unaona? Mimi nilikuwa nawaambia vile. Nikasema na nyie na bao mko balozi. Mtu hawezi jua mtu mlozi na wewe nao una mlozi. Inafanana wote tunaloga pamoja. Unaona pale mimi namtumia audio na kumwambia vile. Ile audio yeye sasa akasikia kama vile vimemkwaza. Yeye yoyo akaenda kunistaki mimi kwa presida wa Bakongole. Unaona? Akaenda brr. Muda si mrefu.
Kabla kwanza hapo kwanza. Story tunaanza hivi kwamba Zawadi amepiga simu.
Wao ndo walipiga simu kwa Zawadi, dada yake ya Dolphine.
Yeah. Yes, wao ndio walianza huko. Baada ya majibu ambayo dada amejibu dada yake na Adolphine.
Amejibu,
Okay?
Zawadi akabidi apigie mama Adolphine.
Apigie mama Adolphine simu.
Amuulize tuko na bifu ya vitu gani.
Yes. Kwenye ile bifu ndo mama Adolphine sasa akaconfirm, akadhibitisha kwamba bana
Mama Adolphine akajibu. Akadhibitisha aseme sina probleme na familia yote, lakini ninachokijua najua ni mama yako alioa Ibrahimu na anamweka humu ndani mwake.
okay.
Na binti wake naye akasema nani ule?
Adolphine?
Adolphine.
Aha.
Ya, na akasema na niko na audio zake.
Okay.
Sababu na wao nao ilikuwa ni maaudio.
Mhm.
Ya, nikatuma ile audio na mimi. Unaona?
Okay.
Akasema aseme kenye mlikuwa mnatafuta simulisha kipata.
Zile audio pia unazo mpaka leo hii?
Niko nazo.
Utapenda kushare na sisi tuzisikilize pia kwenye kipindi?
Hapana, ni vitu vyenye vishachukuliwa na polisi.
Vishachukuliwa na polisi. Okay, sawa.
Yeah, viko huko vinachungwa.
Siku kesi ikimalizika, tutaendelea na ukurasa wa historia. Tugande kwanza hapo kwa sababu nataka nikuulize baadhi ya maswali. Kuna fununu fununu zikasikika kwa mbali kwamba baada ya mazishi ya Ibrahimu kumalizika, yule yule mama kwa mara ya kwanza aliyesema kwamba eti bana, wewe ndio uliua mtoto wake. Ikasikika kwa mbali kwamba eti baada ya wiki 2 alisafiri akaenda Afrika, na watu wakawa wanasema sema kwa chini chini kwamba alikuwa anaenda kutafuta nani aliyeua mtoto wake. So hili swala sasa ambalo pia huyu mama ambaye ni mama yake Adolphine anakuja kuliconfirm kwamba bana, mimi sina ugomvi na ninyi, lakini tunachokijua ni kwamba wewe ndio uliua mtoto. Uliwahi kulisikia hili swala kwamba la mama kusafiri?
Yani nilisikia kabisa, kwa sababu najua kila kitu kilikuwa kinanilenga mimi.
Mhm.
Na kuliko watu ni lazima maneno yawepo tu.
Yes.
Ya, na nilikuja kuamini sasa kama kweli kenye watu wanasema kama ni kweli.
Mhm.
Ni siku moja niko tena kwenye gari na mtoto wangu huyu huyu.
Mhm.
Najua niko sehemu moja hapa karibu na kufika hapa kwa mtoto wangu.
Yeah.
Tulipata simu kutoka kwa mjomba wake tena na ule Ibrahimu, ya kusema kama wamerudi, yani waliendaga wote, waliendaga mama Ibrahimu na ule kaka yake.
Kwa mjomba wake. Mhm. Mhm. Yes.
Tukakuja kupata simu yake tena.
Mhm.
Anamuita mtoto wangu. Baada ya hapo akasema nitampata dada aje. Jua ananiita na mimi dada. Dada nitampata aje.
Mhm.
Mtoto wangu akamwambia ni wa nini? Aseme huu ni muda wa kumuomba dada msamaha. Ningependa tupate sehemu yenye tutakula, yenye tutaenjoy ile yenu ya kizungu, ili tupate muda wa kuomba dada msamaha. Mimi nikastuka kwenye gari. Msamaha wa nini?
Ndio mama yake ya Ibra.
Kaka yake ya mama Ibra.
Kakake ya mama Ibra.
Ambao waliongozana wote msafara wao wakaenda huko Afrika, eti kusema wanaenda kutafuta nini?
Afrika.
Nani aliua ule Ibra.
Mhm.
Ya, ikawa siku moja sasa niko nakuja huko kwa mtoto wangu. Mimi niko nakuja tu nikamuona nani, nikaona ule Leo sasa.
Yule kakake na mama Ibra ndo Leo.
Na mama Ibrahim. Ndo Leo, ya.
Okay.
Akapiga simu kwa binti wangu mimi. Mimi niko mle ndani mle mgari.
Mhm.
Ya. Simu aliyopiga akasema atapataje? Yani atanipata mimi aje?
Mhm.
Kwa nini? Aseme huu ni muda wa kuomba dada msamaha. Mimi nikastuka. Naomba msamaha wa nini?
Na tayari hapo imeshapita muda gani toka mazishi? Miezi 6, mwaka, au unaweza kukadiriaje?
Haiwezi kosa miezi 5.
Okay.
Haiwezi kosa miezi 5 ama 6 hivi niseme hivyo.
Mhm. Okay.
Yeah. Mimi nikajiuliza, msamaha nitaomba tena unatafutwa mpaka tuende sehemu yenye tutakula, yenye tutaenjoy, iwe ya mzuri, ni ya vitu gani? Unaona? Yeye mwenyewe akakuja kusema kwa mdomo wake, aseme kwa hilo lenye watu wako wanasema sema, ningeomba uwe muda sasa wa sisi kuomba dada msamaha. Mimi nikasema mlinionaga mimi kipindi mumesema hivyo, mlionaga mimi niliitisha familia yangu nije niwaulize kinini mlisema?
Mhm.
Hapana. Mlionaga mimi kimenistua mimi moyo wangu nini na nini?
Mhm.
Hapana.
Mhm.
Kwa hiyo siwezi pata huu muda wa kukaa na nyinyi kuomba msamaha kwa sababu ya nini? Amuyadhibitisha vizuri kuniitia familia kama Christina amefanya hichi, ni kama tu mnasema tu.
Mhm.
Lakini ingekuwa vizuri eti mliniitisha mimi familia yangu, wewe Christina wewe tukafanya hivi kafanya hivi, hiyo ingenipa moyo. Yeah. Kwa hiyo siwezi kuwa na nyie kusema tuombane msamaha nini na nini. Mlichokifanya mwambie Mungu wenu tena huko aseme tulimkosea Christina basi. Lakini kwa mimi sijui kama naweza pata muda.
Mhm. Ndicho ulichomjibu kwenye gari mimi.
Yeah, na kupendezwa, lakini ili aongee tu na Zawadi na ajue mimi nimesema tu pale pale. Alikuwa anadhania kwamba ataongea kwanza na Zawadi kisha Zawadi atakia nibembeleza.
Mm.
Lakini kwa pupa yangu mimi nikaviongea mule, akakuwa kama vile amestuka, kama vile amepata ya hata mengi, ya hata mingi yenye angesema najua angesema tena, na nikamkatiliza tu hapo nikasema kuna vya msamaha.
Mhm. Surprise.
Ya.
Tuachie hapo, mlisema, waliosikia walisikia, waliokubali walikubali, wenye hawakubali hawatakubali tu. Yeah.
Kwa hiyo kwa kauli yake ni kama vile majibu tayari ambao kwa walienda kutafuta kule.
Kama vile yalipata majibu sasa. Wakaona waje wanirudishie mimi majibu. Yaani kila kitu wako wananitembeza kama vile hawataki kuniweka amo, wanataka waniweke amo. Yeah, kwa sababu kabisa kitu kizuri ingekuwa seme kwanza walinijulisha. Mama Christina, umeua kwa 1 2 3 tumekaa kikao. Lakini mtu yuko analia tu makaburini. Mimi nikubali hicho? Hapa siwezi kubali kile. Na mara moja tu nasikia mtu anafunga mizigo anaenda anatembea kwa anakuja. Ajanilaga naenda kwa hiki. Nasikia tu anarudi, tuende kwenye starehe tukuombe msamaha. Wewe unaweza kubikubali? Hapana, mimi siwezi kubikubali. Naona tu kama ni utani wao tu. Yeah. Sikuviwekelea ndani sana. Yaani sikuvijali sana.
Na hilo la Leo kumpigia Zawadi simu lilitokea kabla ya
Ya kurudi wao Afrika.
no, namaanisha hivi, hilo la nani la Leo kumpigia Zawadi simu ya kuomba mambo ya msamaha lilitokea kabla ya haya mazungumzo ambayo yalitokea hapa katikati ya Zawadi kuja kuambiwa kwamba tunachokijua kwamba mama yako ndio mchawi aliua sijui fulani.
Bado.
Lilitokea kabla au ilikuwa baada?
Bado nani? Yaani nani ndo alianzaga Leo?
Okay, Leo ndo alianza kwanza.
Ndo Leo ndo alianza.
Alafu yani haya mengine ni yaliyofuatia baadaye.
Yamekuja sasa hapa baadaye ya.
Okay, pale kwanza nauliza, okay. Endapo Leo alikuwa na uwezo wa kutaka kuongea na wewe kwa ajili ya kuomba msamaha vyovyote vile, okay?
Msamaha.
Kwa nini hakupata hiyo nguvu ya kwenda kuonana na familia ya kina Ado ambao kwa mara ya kwanza ndo walianza kumpelekea, walianza kuwafikishia taarifa za kwamba wana wewe ndo utaua sijui mtoto wao kitu kama hicho? Kwa nini hawakupenda kuwaambia bana, jamani, hii vitu ambavyo mko mnafanya sio vizuri kwa huyo mama, kwamba sio mchawi, si kitu kama hicho. Badala yake wakaona tu kwamba waje kwako, kwa sababu tunaona kwamba matokeo yanakuja kutokea huku kwenye familia kutokana na kwamba bado wanaendelea kuamini kwamba wewe ni mchawi ambao umeua Ibrahimu.
Yote yanatokea ni huko.
Nataka tu kujiuliza hiyo kitu. Kwa nini Leo ndo Leo hakupata hiyo nguvu ya kwenda kwenye hiyo familia pia kwenda kuambia vile unavyofikiria wewe tu?
Mimi sijui kabisa kwa sababu mambo yao siyaelewi.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo sijui vyao.
Mambo yao uyaelewi.
Siyaelewi kabisa. Kwa sababu unaona mtu yuko leo yuko kwa hiki, kesho yake anageuka kwa hiki.
Yes.
Mtu anasema vitu vyenye havina serious, ni vitu vinashangaa kwa sababu Ibrahimu si mtoto mdogo ambaye tunaweza chezea maisha yake kama leo. Kama kweli Ibrahimu ameuawa, kwa nini watu wasikae chini tujue ameuawaje? Lakini unakuta watu wanataka kama vile wazalilishe jina la mtu mwingine. Unaona ya waharibu sifa za mtu mwingine, wakubandikie kitu kingine, kile si kitu kizuri. Yeah.
So, ugomvi sasa ndo yani ukawa umezaliwa upya. Mkaanza kujibizana kwenye maaudio. Ugomvi uliwahusisha watu wangapi? Uliwahusisha watu wengi sana au ilibakia tu ni ile familia?
Ugomvi ulihusisha tu familia yao, ndo walikuja watu wengi. Yeah. Mimi tu kanihusisha mimi, presida akatuita.
Mpaka leo hii imehusisha, yani ugomvi imeanza imekokota nani na nani na nani na nani, imebakia kwa wale wale mpaka leo au wengine waliendelea kuongezeka kadri jinsi kesi ilivyozidi kuendelea?
Yeah, unajua sio Wabembe tunasemaga hivi. Ukichokoza mzazi, ukipigana na mzazi au pigane na mzazi, unapigana na watoto wake. Unaona? Na mimi ni mzazi, mimi siwezi kugombana na Adolphine. Adolphine hana mtoto, hajazaa. Kwanza ujue uchungu wa mtoto. Unaona? Mimi ni mama, nazaa. Hawezi nipiga hapa mtoto wangu akakuone tu hivyo hivyo. Yaani haunipigi mimi, unapiga mtoto wangu. Unaona vile?
Yeah.
Yaani unakuta kenye alichochokoza yeye ni kama kinapelekea familia yote. Unaona? Kinaletea watoto wangu uchungu. Hata ijapokuwa watapata ile nguvu ya kumrudishia Dolphine, lakini anawasili kimawazo. Unaona? Wanajiuliza, Mungu angekuwa sheria. Unaona? Mungu angekuwa hivyo. Kipindi iko anasimama, kwa sababu sasa hivi iko anasimama hata ku TikTok. Napiga mama yenu na nilimtemea mate mkinywa. Ule mtoto wangu anamjengea akili gani mkichwa? Siko nampa mawazo mengine.
Ndo nani huyo?
Yule binti yule Adolphine iko anajirikodi mwenyewe, anasema nilipiga mtu hapa na nikamtemea na mate mkinywa.
Okay.
Unaona, ili unampa mtoto wangu afanye nini? Kwa mfano unampa mtoto wangu afanye nini? Isitoshi mimi ni mtu wa watu. Unaona, mimi ni mtu wa familia. Unataka familia yangu ikujibu aje?
Okay, kaka yako Mashimango, kuna maaudio mengi pia ambayo ametembea tembea mkiwa mnajibizana vitu vibaya kabisa. Mpoje saa hizi mpaka leo hii?
Red Pro Media, Strong and Swagger Team. Teacher of Teachers.
In a world.